Nabi ategua mitego ya Waarabu, Mayele hawa USM Alger siwaachi. Bwana, kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amewataka mabeki wake kutofanya makosa yasiyokuwa na ulazima nje ya 18 yatakayosababisha mpira ya adhabu golini kwao watakaovaana dhidi ya USM Alger ya nchini Algeria. Hiyo ni katika kuelekea mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika utakaopigwa kesho Jumapili saa 10 kamili kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo wa pili utakuwa Algeria Juni 3. Safu ya ulinzi ya Yanga inayoongozwa na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Dickson Job, Juma Shabani na Kibwana Shomari ambao wamekuwa akianza mara kwa mara katika kikosi cha kwanza. Akizungumza na gazeti la Champion Jumamosi, kocha Nasreddine Nabi yeye alisema kuwa anakwenda kucheza dhidi ya USM Alger akiwa anaifahamu vizuri kimbinu, wakitumia mipira ya kutenga kupata mabao ya faulo na kona. Nabi alisema kuwa tayari amewaandaa mabeki hao ili kuhakikisha wapinzani wao hawapati faulo za nje ya 18, huku wakipunguza mipira ya kona ambayo ni hatari kwa USM Alger kuicheza kwa vichwa. Mtunisia huyo alisema kuwa kingine amewataka mabeki wa pembeni kutoruhusu mipira ya krosi kupigwa golini kwao kwa lengo la kutowapa nafasi ya kucheza mipira ya juu, huku akiamini mbinu alizowapa kwa siku hizi tatu kambini Avic Town Kigamboni kuwaandaa zitafanya kazi. Aliongeza kuwa pia amewataka viungo wake wakabaji Mudathir Yahya, Yannick Bangala kutowapa nafasi ya kumiliki mpira viungo wa USM Alger ambao wameonekana wenye kasi na uharaka wa kupiga pasi zenye madhara golini kwao. Namnukuu, USM Alger ni wazuri katika mipira ya kutenga kwa maana ya faulo na kona. Hilo nimeshawaambia wachezaji wangu na kuwapa mbinu za uchezaji zitakazozuia mipango yao ya ushindi kwa kuanzia hapa nyumbani kabla ya kwenda kurudiana kwao. Maandalizi hayo niliyoyafanya yanatosha kabisa kwetu kupata ushindi. Mabeki wangu nimewaambia wawakabe. Maandalizi hayo niliyoyafanya yanatosha kabisa kwetu kupata ushindi. Mabeki wangu nimewaambia wakabe kwa makini na tahadhari ya hali ya juu wapinzani wetu ambao ninaamini watatumia muda mwingi kupoteza dakika, kwani ndiyo mbinu zao wanazotumia wakiwa ugenini. Pia nimewataka viungo wangu kutowapa nafasi viungo wa wapinzani kumiliki mpira kwa muda mrefu, kwani watataka kupoteza muda na kwa kukaa mpira hapa nyumbani. Tunahitaji ushindi wa mabao mengi ili yawe faida tutakaporudiana. Katika mchezo huo tutamkosa Khalid Aucho, ni pengo lakini sio kubwa. Ninao wachezaji wengine wenye uwezo wa kuweza kucheza katika nafasi yake kutoonekana, akiwepo Bangala, Mudathir Yahya na Zawadi Mauya, alisema kocha Nabi. Kwa upande wa Fiston Mayele, yeye alisema kwamba hawa USM Alger si waachi, kwa maana akiapia kuwafunga USM Alger. Kuelekea katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika, striker hatari wa Yanga mkongomani Fiston Mayele amechimba mkwala mzito kuwa licha ya kwamba ni mara ya kwanza kwao kucheza hatua hiyo, lakini anaamini wanao nafasi kubwa ya kushinda ubingwa huo. Kesho Jumapili, Yanga wanatarajiwa kuwa wenyeji wa USM Alger katika mchezo wa fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika unaotarajiwa kupigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mayele kwenye mashindano hayo ndiye kinara wa ufungaji akiwa ameweka kambani mabao 6 sawa na mshambuliaji wa Marumo Gallants ya Afrika Kusini Langa Chivaviro. Nyota huyo ameongeza kuwa hata waacha wapinzani wake hao kwa kuwa anataka kufunga bao dhidi yao. Akizungumza na Champion Jumamosi, Mayele alisema kuwa na nukuu, tunafahamu huu ni mchezo mgumu na kwa kuwa ni fainali na tunacheza dhidi ya timu ngumu, ni mara ya kwanza kwetu kufikia hatua kama hii. Wachezaji binafsi nina jukumu kubwa la kuisaidia timu kushinda ubingwa huu. Tumekamilisha maandalizi yetu na tupo tayari kuhakikisha tunashinda ubingwa. Tunajua huu ni mchezo wenye presha kubwa, lakini tupo hapa kupigania nchi, kushinda na ninafurahi nikifunga bao, alisema Fiston Kalala Mayele.